Karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa, kipindi kinacholetwa kwenu na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Kijichi City Church lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi, kwa Mchungaji Katunzi. Ninayekualika naitwa Yonathani Hebroni Landa. Kwa moyo mkunjufu, karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa.
Haiwezekani, neno ni la Mungu. Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure.
Somo letu linaitwa Vita vya Lango la Mzaliwa wa Kwanza Kimadhabahu. Leo nafundisha sehemu ya 4. Andiko letu la utangulizi siku ya leo linatoka kitabu kile cha Waamuzi sura ile ya 6 mstari wa 24 hadi 26. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaliitia jina lake, akaita jina lake Jehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waabiezeri. Ikawa usiku huo huo, Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukate Ashera iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake. Ukamtwae yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata. Tuombe. Baba Mungu uliye mwema, wako watu ambao tunasimama mbele zako jioni ya leo kwa ajili ya maombi yatakayotokana na neno hili ambalo umeliweka katikati yetu. Mfalme Mungu, kaonekane kwa kila mmoja anayemsikia neno hili, likapate kuwa msaada kwake na kwa maisha yake. Ibada hii naiweka wakfu, Mfalme Mungu mkuu, unayetawala na unayemiliki, ni katika jina lako Yesu Kristo, wote tuseme amina. Andiko letu la kukumbuka linatoka kitabu cha Kutoka sura ya 4 mstari wa 22 na 23. Maandiko matakatifu yanasema, Israeli ni mwanangu, ni mzaliwa wangu wa kwanza. Nilifundisha nikasema kwenye vitabu vyangu vilivyotangulia kwamba mzaliwa wa kwanza wako wa aina mbili. Kuna mzaliwa wa kwanza wa kiagano, ni yule mtu aliyezaliwa mara ya pili, si kwa mapenzi ya baba na mama, wala sio kwa mapenzi ya mwanadamu, bali mapenzi ya Mungu mwenyewe. Maana yake mtu aliyeokoka anaitwa mzaliwa wa kwanza. Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza hadi ule wa 12. Yesu Kristo akamwambia Nikodemo, huna budi kuzaliwa mara ya pili. Kwa tendo la kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako linakupa uhalali wa kiagano wa kuwa mzaliwa wa kwanza. Ndivyo maandiko yasemavyo hivyo. Kama tulivyochukua sura yake yule wa udongo, hali kadhalika tunachukua sura yake yule wa mbinguni. Hiyo ni Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 30, utasoma na kuendelea mpaka 48 49 huko. Lakini nimesema mzaliwa wa kwanza wa pili ni mtu aliyezaliwa kwa baba yake na mama yake akiwa ni mtoto wa kwanza. Anapata uhalali wa kuwa mzaliwa wa kwanza kwa sababu kazaliwa wa kwanza kwa baba yake na mama yake. Naye huyo Mungu anakusudi naye. Naye huyo Mungu ana mpango naye. Naye huyo Mungu ana sababu naye. Anasema kila mzaliwa wa kwanza wa binadamu na mnyama ni wa kwangu mimi. Kwa ni lazima sisi ambao tupo katika imani tuangalie kwa macho hayo mawili. Je, kwa baba yako na mama yako ni mzaliwa wangapi? Isikusumbue.
Lakini katika Kristo wewe ni mzaliwa wa kwanza. Ina maana sana kwa sababu umeokoka. Kwa maandiko matakatifu yanatufundisha, yanataka kila mtu ajitambue. Wewe ni nani kwa kuzaliwa toka kwa baba yako na mama yako? Ezekieli 16 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 13 inataja asili ya kuzaliwa kwa mtu. Kwa baba yako na mama yako ulizaliwa uwe nani? Kwa kama Mungu anasema kila mzaliwa wa kwanza ni wa kwangu, bado na miungu inasema kila mzaliwa wa kwanza ni wa kwake. Kwa wakati mwingine unaweza ukang'ang'aniwa na miungu ya ukoo, na miungu ya kabila, na miungu ya familia kwa sababu wewe ni mzaliwa wa kwanza. Ezekieli 16 mstari wa kwanza hadi wa 16, 13. Kwa anapoongelea asili ya kuzaliwa anaeleza kabisa kwamba ulipozaliwa kitovu chako kilichukuliwa kwenda wapi? Kwa miungu. Na nifundisha nikawaambia katika Zaburi 106 ule mstari wa 35 na 48, tunaona watu wanatoa sadaka za wazaliwa wao wa kwanza wa kiume na wa kike kwa miungu sadaka. Kwa leo tunapotaka kuangalia vita vya lango la mzaliwa wa kwanza kimadhabahu, ni lazima uelewe maneno mawili makubwa, kwamba vita vya lango la mzaliwa wa kwanza vinapiganwa kiroho kabla ya kupiganwa kimwili. Vita vya lango la mzaliwa wa kwanza vinapiganwa kiroho kabla ya kupiganwa kimwili. Kwa kila mwanadamu aliyeumbwa na Mungu anao ulimwengu wa roho. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 26 na 27 anasema, na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Kwa sura ya Mungu na kwa mfano wa Mungu alimuumba mtu mwanamume na mtu mwanamke. Kwa hapo tunaona Mungu anaumba ulimwengu wa roho, lakini mwanadamu akaumbiwa ulimwengu wa mwili. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2, Bwana akafinyanga mavumbi ya ardhi, kisha akachukua yule mtu wa ndani, mtu wa rohoni, akamweka ndani, ndiyo pumzi ya uhai. Kwa Biblia inasema ndipo ikatokea nafsi hai. Kwa ni vizuri ukafahamu kwamba wewe umegawanyika sehemu kubwa mbili za ulimwengu wa roho. Sehemu ya kwanza ya ulimwengu wa roho ni sehemu yako ya kiroho, yaani roho yako ni ulimwengu wa roho. Kwa vita kubwa inapiganwa hapo kabla haijatokea kwenye mwili. Kwa bahati mbaya watu wengi wamepigana vita vya ulimwengu wa roho kimwili, matokeo yake wameshindwa. Kwa kama usipotambua kwamba madhabahu zilizojengwa au madhabahu zitakazojengwa, vita ya kimadhabahu inapiganwa kiroho, kwa sababu hakuna madhabahu iliyojengwa kimwili. Kabla ya madhabahu haijajengwa, inajengwa kwanza kiroho. Nitakupa ushahidi wa maandiko. Anayekwenda kujenga madhabahu lazima kwanza aijenge madhabahu katika ulimwengu wa roho. Ndio maana waliokuwepo jana niliwaambia madhabahu inajengwa na misingi mitano ya kiroho. Msingi wa kwanza ni neno la Mungu. Kwa madhabahu yoyote lazima iwe na neno litakaloiongoza hiyo madhabahu. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi ule wa 5 anasema hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, pasipo huyo neno hakuna kilichofanyika. Kwa madhabahu lazima ijengwe na neno. Ndiyo msingi wa kwanza wa kuwepo madhabahu. Lakini madhabahu ina msingi wa pili, ni imani. Warumi 10:17 anasema imani chanzo chake ni kusikia. Kwa lile neno linazalisha imani, na yule mwenye imani atajenga madhabahu kwa sababu anaamini Mungu yule anayemjengea madhabahu. Msingi wa tatu wa kujenga madhabahu ni maombi. Kwa nimesema wazi wazi na maandiko yanasema wazi wazi kwamba madhabahu lazima iwe na maombi, kwa sababu madhabahu ni eneo la kuwasiliana na Mungu, ni daraja la kuwasiliana na Mungu katika ulimwengu wa roho. Lazima maombi yawepo. Zaburi 2:8. Bwana anasema uniombe nami nitakupa, Mataifa na falme kuwa miliki yako. Mathayo 7:7 anasema ombeni nanyi mtapewa. Kwa yule anayejenga madhabahu lazima awe na maombi. Isaya 62 mstari wa 6 hadi wa 7 anasema nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza usiku, hawatanyamaza mchana. Kwa hawa walinzi wanakaa madhabahuni. Hawa walinzi ni watu ambao wanaomba kwa sababu Mungu ni Mungu wa kuombwa, wa kuabudiwa ndani mwa maombi. Lakini nimesema jambo la tatu ama msingi wa tatu unaojenga madhabahu ni nguvu itendayo kazi. Kwa madhabahu lazima iwe na nguvu itendayo kazi ndani yake. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16:11 anasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Kwa hiyo Bwana wa madhabahu lazima awe na nguvu. Huyo Bwana wa madhabahu lazima awe na uwezo wa kujibu. Huyo Bwana wa madhabahu lazima ajidhihirishe kwa nguvu zake. Msingi wa tano ambao tunaujengea kwenye madhabahu au madhabahu inajengwa ni sadaka kwenye madhabahu. Kwa madhabahu lazima ijengwe kwa sadaka, haijengwi kwa maneno. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16 mstari wa 28 29 anasema mpeni Bwana Mungu utukufu kwa jina lake, enyi jamaa za watu. Leteni sadaka, leteni sadaka mje mbele zake. Bwana asifiwe sana. Na weka muhtasari huu ili tunapoendelea mbele usiwe hewani. Kwa kama hujui madhabahu inajengwaje, unaweza ukachonga kabati ukaiita madhabahu. Haiwezi kuwa madhabahu kama haina sifa hizo tano za kiroho. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 tunaona mtu wa Mungu Gideoni kwa miaka 7 mfululizo wana wa Israeli walipigana vita vya kiroho dhidi ya Midiani, dhidi ya Waamaleki na hao wana wa mashariki. Biblia inasema Israeli walishindwa. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari ule wa 2, Biblia inasema mkono wa Midian ulikuwa na nguvu juu ya Israeli, tena kwa sababu ya Midiani wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, wa Midiani walikwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki walikwea juu yao, wakapanga marago juu yao na kuharibu hayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza. Wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zozote, kondoo wala ng'ombe wala punda, kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi. Na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu, nao waliingia katika hiyo nchi kuiharibu. Israeli wakatwezwa sana kwa sababu ya Midiani, nao wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Sema amen. Kwa hapa nataka nikuonyeshe, Bwana anasema Israeli ni mzaliwa wangu wa kwanza. Hapa yupo kwenye vita, tayari wako katika nchi ya ahadi, lakini sasa wanapigana vita ya kumiliki. Hii ni vita ya kimadhabahu inayolenga kumiliki. Andika, hii ni vita ya kimadhabahu inayolenga kumiliki mali. Kwa hii vita ya kimadhabahu wanapigana kumiliki mali. Bwana aliwaambia mbele yenu kuna nchi ijayo maziwa na asali. Bwana akawaambia walime, Bwana akawaambia wafuge, yeye atawafanikisha. Lakini maandiko yanasema katika kufanikiwa kwao kuliinuka vita. Na wewe katika kufanikiwa kwako kuna vita. Palipo na mafanikio pana vita kimadhabahu. Andika. Palipo na riziki ziwazo zozote, palipo na riziki ziwazo zozote pana vita. Palipo na riziki ziwazo zozote pana vita.
Palipo na mafanikio pana vita kimadhabahu. Kwa unaposoma maandiko uelewe kwamba mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya wana wa Israeli. Nguvu zidi ya nini? Biblia inasema walipopanda mashamba, walipofanya biashara, walipofuga, Wamidiani na Waamaleki na hao wana wa mashariki walikwea juu yao, wakachukua kila kitu cha wana wa Israeli toka kwenye mashamba. Kwa wana wa Israeli kwa miaka 7 walikuwa wanalima, lakini waliokuwa wanavuna yale mashamba walikuwa ni Wamidiani. Maana yake Mungu wa Midiani, Mungu wa Waamaleki alikuwa na nguvu dhidi ya Mungu wa Israeli. Wana wa Israeli wakatwezwa, wakazalilika. Gideoni analalamika, anamwambia Mungu, yako wapi matendo yako makuu? Sisi ni lango la mzaliwa wa kwanza, yako wapi matendo makuu waliotuhadithia baba zetu? Kwa Gideoni anaona hadithi. Imani waliojifunza inageuka kuwa hadithi kwa sababu haina udhihirisho. Kwa madhabahu yoyote isiyodhihirisha nguvu za Mungu ina hadithi. Inazalisha watu waliokata tamaa, inazalisha watu waliochoka, watu ambao hawana tumaini kama kina Gideoni. Watu hawa wakapigwa. Lakini ashukuriwe Mungu, Biblia inasema Israeli wakamlilia Mungu. Maana yake wakaomba, wakamwambia Mungu tusaidie. Bwana akamtuma malaika wake, akashuka mpaka Israeli, mahali ambapo alikuwepo Gideoni. Gideoni akamwambia malaika, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Waamuzi 6:13. Nawezekana we ni Mkristo lakini umepatwa na magumu. Nawezekana ni mfanya biashara lakini umepatwa na magumu. Umeokoka, ni unamwamini Yesu, lakini hali yako ya kiuchumi ni mbaya. Mambo yako hayaendi kama ulivyotarajia. Unajiuliza kumetokea nini? Wewe hautakuwa wa kwanza, wa kwanza ni Gideoni. Lakini ninachotaka tujifunze jioni ya leo ni zile hatua ambazo Mungu alimfundisha Gideoni. Jambo la kwanza, Bwana akamwambia Gideoni, ukanijengee madhabahu. Maana yake huwezi kupigana vita vya kiroho bila madhabahu. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 24, ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu. Kwa Gideoni hakuanza kupigana vita dhidi ya Amaleki na Midiani bila madhabahu. Maana yake alijenga madhabahu, akaliangalia neno, akawa na imani, akawa na maombi, na akawa na sadaka, na akaita nguvu za Mungu pale. Kwa ukisoma vizuri, Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nitakupigania, nitakushindia. Lakini tunaona Gideoni baada ya kuamini, mstari wa 19 wa Waamuzi 6, ndipo Gideoni akaingia ndani akaandaa mwanambuzi. Narudia maneno yale matano. Madhabahu inajengwa na neno. Kwa yule malaika alileta ujumbe akamwambia Gideoni, toka kwenye shimo, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11 na 12. Bwana yu pamoja nawe, e shujaa, ni neno la Mungu. Na jioni ya leo nakwambia Bwana yu pamoja nawe, shujaa uliyeamini. Kwa Gideoni akawa analioji hilo neno, anamwambia Mungu, mtu kama mimi naweza kuwa shujaa? Akawa na sababu za kibinadamu, ukisoma pale utaziona. Akamwambia Bwana, mimi nitawaokoaje Israeli kwa jinsi gani? Tazama jamaa zangu ndio walio maskini sana katika na Manase, na mimi ndiye niliye mdogo katika nyumba ya Mungu. Bado Mungu anamwambia wewe ni shujaa.
Kwa nimesema madhabahu inajengwa kwa neno. Kwa Gideoni katika kuvurugwa kwake analetewa neno, anaambiwa wewe ni shujaa. Kwa lile neno alipoliamini, Bwana akamwambia ule mstari wa 16 wa Waamuzi 6, nitakuwa na wewe. Hiyo ni imani. Bwana akamwambia hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Maana yake wale uliokuwa unawaogopa hutawaogopa tena, unakwenda kuwashinda kwa sababu mimi nakufanya wewe kuwa shujaa. Kwa jambo la tatu ambalo tunaliona pale, Gideoni akaomba, mstari wa 17 Waamuzi 6:17, akamwambia Bwana, kama nimepata kibali machoni pako, maana anaomba kibali, unionyeshe ishara, unionyeshe ishara, unionyeshe ishara, unionyeshe ishara ya kuwa ndiwe unayesema na mimi. Bwana asifiwe. Kwa nimesema madhabahu inajengwa kwa neno, inajengwa kwa imani, inajengwa kwa nini? Kwa maombi. Hilo ukisoma haraka haraka hapo huwezi kuona hayo mambo. Anasema Bwana, nimeamini na kuomba unionyeshe ishara. Na jioni ya leo Mungu atakuonyesha ishara. Ndani ya siku 14 Mungu atakuonyesha ishara. Kwenye biashara utaona ishara, kwenye ndoa utaona ishara, kwenye utumishi wako utaona ishara. Kwa jambo la nne, Gideoni anasema tafadhali usiondoke hapa hata nikatoe sadaka yangu. Ule mstari wa 18 na wa 19 wa Waamuzi 6, Gideoni anatoa sadaka. Gideoni akaingia ndani akaandaa mwanambuzi na mikate isiyotiwa chachu na efa ya unga, akaitia ile nyama katika kikapu, akautia na mchuzi na nyungu, akauleta hapo nje chini ya mwaroni akampa. Mstari wa 20. Naye malaika akamwambia, itwae nyama na mikate isiyotiwa chachu, uiweke juu ya mwamba huu, ukamwage na huo mchuzi. Akafanya hivyo. Ndipo malaika wa Bwana akanyosha nchi ya fimbo ya ile iliyokuwa mkononi mwake, akaigusa ile nyama na ile mikate, moto ukatoka mwambani ukaiteketeza ile nyama na mikate. Malaika wa Bwana akaondoka mbele ya macho yake. Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideoni akasema, ole wangu, e Bwana Mungu wangu, kwa kuwa nimemwona Bwana uso kwa uso. Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, utakufa. Ndipo Gideoni akajenga madhabahu hapo, akaliitia jina la Bwana Jehova Shalom, maana yake Bwana ni amani yangu. Bwana asifiwe. Kwa uanzi kujenga madhabahu. Kwa unaona mchakato Gideoni alipomaliza kutoa sadaka, sasa anajenga madhabahu. Maana yake anapojenga madhabahu anaanza kutembea na udhihirisho wa nguvu za Mungu. Kwa hapa anatembea kwenye msingi wa tano. Kwa ukisoma kuanzia hapa utaona Gideoni si Gideoni yule aliyekutwa kwenye shimo. Akajenga madhabahu, akaenda kubomoa madhabahu za miungu akiwa tayari ana nguvu itendayo kazi. Ndio maana baada ya kujenga madhabahu ndipo Gideoni anapewa jukumu, akaambiwa sasa chukua sadaka, nenda kabomoe madhabahu ya baba yako Yoashi aliyoisimamisha. Sasa leo mtu anaokoka asubuhi asubuhi, hajafuata mchakato, anaanza kubomoa madhabahu za familia, si ukoo. Unaweza ukazulika. Haya maneno unayaona ni haraka haraka. Gideoni alipomsikia Mungu hakunyanyuka. Alianza akaliona neno, akaliamini neno, akatoa sadaka, ndipo akajenga madhabahu. Kwa nimesema wazi wazi kwamba madhabahu ni eneo la kupigania vita kiroho. Ni eneo la kupigania vita kiroho, ni eneo ambalo mtu wa Mungu, nguvu za Mungu zinashuka kumsaidia kwenye vita vyake. Kwa huwezi kubomoa madhabahu kama una madhabahu. Huwezi kubomoa madhabahu za miungu kama hauna madhabahu kwanza. Kwa Gideoni akaenda kubomoa madhabahu. Kwa nini? Ana tayari Mungu wake tayari. Kwa Bwana akamwambia nenda kaibomoe ile madhabahu. Mbona hakumwambia tangu mwanzo? Alitaka Gideoni kwanza aelewe Mungu wake anafanyaje kazi. Kwa wana wa Mungu, ukisoma eneo hili Waamuzi sura ya 6 kwa utaratibu huu niliokufundisha, utaona stages zote hizo. Bahati mbaya tulionayo watu wengi wa Mungu, tunaanza kubomoa madhabahu kabla ya kujenga madhabahu.
Matokeo yake wengi tumezulika, matokeo yake wengi tumeharibiwa, kwa sababu tulikwenda peke yetu bila utaratibu. Gideoni anatoa sadaka, Gideoni anaamini, Gideoni anaomba, Gideoni analetewa neno. Kwa tunaona neno linaanza. Gideoni anaamini, Gideoni anaomba, Gideoni anaachia sadaka, ndipo anajenga madhabahu ili nguvu za Mungu zijidhihirishe kwenye maisha yake. Kunataka hivi vitu vyote vikae ndani mwako na uvielewe. Hata tunapoendelea tukisema tunataka tubomoe madhabahu, hatuwezi kuanza kujifunza kubomoa madhabahu bila kujenga madhabahu. Kwa Gideoni anamwambia Mungu, nataka unionyeshe ishara. Gideoni anaandaa mwanambuzi, maana yake anajishikamanisha na kujiungamanisha na Mungu kwanza kabla hajaanza kushambulia miungu. Kwa hiyo mzaliwa wa kwanza ili ashinde vita vya kimadhabahu, lazima kwanza ajishikamanishe na Mungu aliye hai. Vya mzaliwa wa kwanza kimadhabahu, lazima kwanza ajishikamanishe na Mungu aliye hai kimadhabahu. Kwa maana yake hivi vitu kwanza vinne lazima vifanyike kwako. Lazima uwe na neno, lazima uwe na imani, lazima uwe na maombi, lazima uwe na sadaka. Ndipo cha tano kitafanyika, cha udhihirisho wa nguvu zitendazo kazi ama nguvu za Mungu. Kwa ni vizuri tukaelewa hizi hatua. Kwa na jioni ya leo tunapokwenda kumuomba Mungu, hatuko mbali na Gideoni. Gideoni alimwambia Mungu, nakuomba nione ishara yako, nione udhihirisho wako. Kwa ishara maana yake ni udhihirisho wa nguvu za Mungu. Tuzione dalili za Roho kwenye maisha yetu. Kwa kwanza ujihakikishe una Mungu. Mungu mpimi kwa thermometer au kwa kuweka mkono kwa pani. Mungu anapimwa kwa yeye kujidhihirisha kwako. Kwa kabla Mungu wako watu wengine hawajamuona, lazima kwanza wewe muone. Huwezi ukasema nina Mungu wakati hujui kama una Mungu. Kwa jioni ya leo nataka tuombe, tumwambie Mungu tunaomba ujidhihirishe kwetu. Kama ni kwenye biashara jidhihirishe, kama ni kwenye familia yako jidhihirishe, kama ni kwenye huduma yako jidhihirishe, kama ni kwa kila kitu Mungu ajidhihirishe. Ninaamini Mungu akijidhihirisha hautabaki kama ulivyo. Sasa kabla hatujaenda kuanza kubomoa, kuanza kuharibu, sisi wenyewe tunamtaka Mungu. Gideoni alikuwa amekwama kiakili, kimaakili, kimazingira, amekwama kabisa. Kwa akamwambia Mungu, kama upo naomba nikuone. Mbona sioni matendo makuu? Na wewe jioni ya leo Mungu akutendee matendo makuu kwenye maisha yako, yaone matendo makuu. Kabla wengine hawajaona matendo makuu, kwanza yaone wewe. Kwa bahati mbaya tunaweza tukakimbia kwenda kushambulia bila udhihirisho wa nguvu za Mungu kwetu. Jioni ya leo nataka tukamate hicho kipande tu cha udhihirisho. Gideoni akamwambia Mungu, naomba unionyeshe ishara. Nami nataka Mungu usiku wa leo akuonyeshe ishara. Nasema nataka Mungu akuonyeshe ishara. Nataka Mungu awe na wewe kwenye maisha yako. Usiende kama yule wa jana, nenda kama mtu ambaye Mungu yuko pamoja na wewe. Kwa Mungu akamwambia nitakuwa pamoja na wewe. Mungu akamwambia nitakuwa pamoja na wewe. Nami nakwambia Mungu anasema atakuwa pamoja na wewe. Sasa ili Mungu awe pamoja na wewe, lazima uwe na neno, lazima uwe na imani, lazima uwe na maombi, na la nne uwe na sadaka. Shika sadaka yako. Alafu tunakwenda kuomba, usogee mbele. Sema, Yesu, naita damu yako iliyomwagika pale msalabani inene mema juu ya maisha yangu, inene mema juu ya familia yangu. Natoa sadaka kwenye madhabahu yako. Damu yako Yesu inene mema, inene mema, inene mema, inene mema saa hii na majira haya. Kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu, nasema asante. Baba Mungu mtakatifu, wale wenye sadaka za injili watazitoa na kuamini Mungu naye aminika. Sitalemewa na mzigo huu wa kupeleka injili nchi hii. Mungu ameninunulia watu wengi wa kila kabila, kila lugha na kila jamaa, watakaosimama nami kila wiki.
kufanya kazi hii kubwa. Naomba baraka yako na ulinzi wako Mungu kadhihirike, ukitenda matendo makubwa na ya ajabu. Asante kwa sababu unaweza na unaweza ukatenda mambo makubwa sawasawa na neema yako. Katika jina la Yesu, naomba ulinzi wako na baraka yako iende na watu hawa tunapojiandaa kwa ajili ya siku ya kesho. Rehema na neema zako Mungu zikae pamoja nasi wote, tuseme amina.
Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure. Neno la Mungu
Ulikuwa ukimsikiliza mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Kijichi City Church lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi, kwa Mchungaji Katunzi. Kwa moyo mkunjufu ninakualika katika ibada zetu kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana na siku ya Jumapili kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 7 mchana. Lakini pia tunakuwa mubashara kupitia YouTube channel ya Maranatha Online TV. Aidha utatupata kupitia Maranatha Online Gospel Radio kupitia katunzi.co.tz. Unaweza kuipata Google. Pia unaweza kutufuatilia katika kurasa zetu. Akaunti ya Facebook tunapatikana kwa Maranatha Gospel na akaunti ya Instagram tunapatikana kwa Maranatha_gospel_radio na Twitter unatupata kwa Maranatha Gospel. Pia unaweza kutufuatilia katika ukurasa wa Bishop FJ Katunzi Instagram. Pia waweza kufuatilia tovuti yetu ya katunzi.co.tz kwa ajili ya mafundisho ya neno la Mungu zaidi. Kwa yote haya unaweza kuyapata kwa kupakua au kudownload app ya Katunzi kupitia Google Play Store. Namna ya kufika kanisani. Kwa wewe unayetokea wilaya ya Kigamboni, panda gari la kwenda Mbagala, kisha shuka kituo kinachoitwa Kanisani. Na kwa wewe unayetokea wilaya ya Temeke, wilaya ya Ubungo na wilaya ya Kinondoni na wilaya ya Ilala, panda gari za kuelekea Mbagala, kisha shuka kituo cha Zak M. Hapo utapata pikipiki, bajaji na daladala zinazoelekea kanisani kwa Mchungaji Katunzi. Lakini vile vile unaweza ukapanda daladala zinazoelekea Chekechea, Vikunai au Kigamboni, kisha shuka kituo kinachoitwa Kanisani. Utakapofika uliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754367826. Nitarudia 0754367826. Kwa moyo mkunjufu sana nikutakie usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea. Mimi naitwa Yonathani Hebroni Landa kutoka jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi, kwa Mchungaji Katunzi. Ubaki na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Alfa na Omega. Amen.